Mtazamaji wangu wa Undugu TV, hali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, bado Mungu akiwa amekulinda na bado ukiwa unashuhudia ukuu wake. Ni asubuhi njema, wiki mpya kwetu, siku mpya kwetu, ambapo ninakujulisha ya kwamba kuanzia siku ya leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya Mitaboni, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kutuinua kiroho na pia kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo. Natumaini ya kwamba mtazamaji wangu umekuwa na wikendi ambayo ilikuwa ya baraka, ya kufana na kuzidi kuona nguvu za Mungu katika maisha yako. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametujalia kulisikia neno lake. Maana neno la Mungu ni chakula cha mioyo yetu na ni taa ya miguu yetu. Na ningependa tuambatane pamoja ili tuweze kuwa na neno la Mungu hii wiki yote, tukishirikiana tu kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo nakualika ujisikie ya kwamba wakati huu ni wakati wa maana katika maisha yako, ili uweze kuyapata haya manyunyu ya baraka kupitia neno la Mungu. Tuombe ni kwa ajili ya neno. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu ambaye unatujali, unatupenda, Mungu ambaye unatujua zaidi ya vile tunaweza jieleza mbele zako. Tunakushukuru ni kwa ajili ya wakati mwema ambao Mungu umetupatia, ili unene nasi kwa mara hii nyingine. Tunajiweka mikononi mwako ili kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu, Mungu tufunze neno lako. Andamana nasi wiki yote na zaidi ya yote zidi kutubarikia ili neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno la Mungu tutalisoma kitabu hicho cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema hivi: nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nitarudia. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ningependa siku ya leo tutafakari sana ili neno ambalo linatufunza juu ya nuru huishinda giza. Nuru huishinda giza, na ninapoongea juu ya nuru, hakuna ambaye hajui nuru ni nini, ila tu kwa hali ya maumbile ya kwamba huwezi kuona kwa mtazamo wa kuona na macho ya mtu. Bali ninajua ya kwamba kila mtu ako na zile hisia za kujua wakati na majira. Na wakati tunaongea juu ya nuru, tunajua nuru ni mwanga ambao unamulika, unaona. Na wakati tunaongea juu ya giza, tunajua ya kwamba giza nayo ikiwa mahali huwezi ona kitu. Kwa hivyo tunaona kuna tofauti ya nuru na kuna tofauti ya giza. Giza hutupatia uoga. Giza hutupatia hofu. Giza hutuweka katika mashaka. Giza hutupatia wasiwasi. Maana panapo giza huwezi fanya chochote. Unaona utapapasa vitu lakini hautaweza kufikia. Hivyo utafanya kila jambo kwa kuogopa, hata kama ni kutembea, utatembea ukiogopa kujikwaa. Hivyo tunaona ya kwamba giza ni jambo, ni kitu ambacho wakati mwingine kinatuweka katika hali ambayo hatutamani sana. Na tunaona nuru hutupatia tumaini, maana wakati kuna nuru unaona unafanya mambo yako bila ile hali ya wasiwasi wala uoga. Na nuru hutupatia kuona vyema, hutusaidia kuona mambo ambayo tunataka kuyatekeleza, na hata hutusaidia kuyafanya mambo yetu kwa hali ambayo hatuogopi na hatuna shida yoyote. Na tunaona pia nuru huondoa hofu. Na mahali ambapo tumesoma Biblia, ukiangalia mstari ule wa kwanza ukiendelea, Inaongelelea juu ya Kristo Yesu, ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, na Biblia ikaendelea kuelezea juu ya lile neno ambalo ni Yesu Kristo. Na tunaona wakati imefika pale imeongelelea juu ya vile Yesu anafanya katika maisha ya mtu. Yesu mwenyewe ndiye nuru, na akiingia katika moyo wa mtu anafukuza ile giza, ile giza ambayo inapatia watu uoga, hofu, mashaka, wasiwasi, kufanya mambo kwa kutojiamini, kufanya mambo kwa kutokuwa na tumaini. Tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye nuru ya maisha. Na tunaona ya kwamba kila wakati nuru inapoingia mahali ni lazima giza iweze kutoweka. Na mtazamaji wangu, ninajua kusema ukweli hakuna vile unaweza wakisha taa kwa nyumba na giza ibaki pale, haiwezekani. Hivyo tunaona nuru inapoingia mahali tu giza inatoweka. Biblia inataka kutufundisha nini sisi kama Wakristo, sisi kama watu ambao tunaishi ulimwenguni, sisi watu ambao tunatarajiwa kwa mambo mengi katika maisha haya? Inataka kutufundisha jambo la kwanza, hakuna uhusiano katikati ya nuru na giza. Wakati ambapo umempokea Yesu Kristo, akiingia katika maisha yako, anayabadilisha yale maisha yako, anayatengeneza, anayafanya kitu kingine. Na ndio unaona kama mtu alikuwa anaenenda katika maisha ambayo hayawapendezi hata watu, anabadilika na anaanza kukubalika. Anaanza kufanya mambo ambayo kila mtu anatamani, kila mtu anafurahia. Maana Biblia imesema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wakati umempokea Yesu, maana yeye ni nuru. Wakati umemchukua tu ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ni Yesu Kristo, unapotumpokea, Biblia inatufunza ya kwamba siku ya leo pale hakuna uhusiano tena katikati ya nuru na giza, kumaanisha mambo ya giza yote yanatoweka. Jambo la pili, Biblia inataka kutufunza asubuhi ya leo ya kwamba nuru huishinda giza, maana hakuna nuru ina uwezo kuliko ile giza. Maana nuru tu, hakuna uwezekano wa kuwe na nuru na kuwe na giza. Nuru ikiingia lazima giza itoweke. Mtazamaji wangu, ni vizuri pia ujue ya kwamba nuru inanena ushindi, giza unena kushindwa. Na ndio sababu tunafundishwa na neno la Mungu asubuhi ya leo, tutamani sana kukaa katika nuru, naye ni Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ufurahie kukaa katika nuru, maana nuru inanena ushindi, giza inanena kushindwa. Tunaona ya kwamba Biblia inataka kututia nguvu zaidi. Tumpatie Mungu nafasi katika maisha yetu, nuru yake ituangazie katika mambo ambayo yanatutia hofu. Ninajua ni wakati ambao tunaishi na uko na mambo mengi ambayo yametusonga, lakini Biblia asubuhi ya leo inatukumbusha ni vyema sana tupeane nafasi zetu kwa Mungu ili aweze kutusaidia katika mambo ambayo yanatutia hofu. Anayafukuza mambo ambayo yanakutia wasiwasi au hali ya kuwa haujielewi. Mtazamaji wangu, ningekusihi sana umuombe Mungu hii nuru yake isindi kung'aa ndani yako, nayo nuru ni Yesu Kristo. Basi kama Mungu kwanza alitaka na kuwe nuru alipokuwa anafanya uumbaji wake, katika hicho kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ukisoma kuendelea, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya ilikuwa ni nuru. Na Mungu akatamani kuwe na nuru kwanza, maana nuru ikiangaza mambo yale mengine yote yataenda sawa, yataenda salama, yataenda sambamba. Ningependa umpe Mungu nafasi Ili Yesu Kristo akuangazie nuru yake ndani yako, uweze kuona akitembea na wewe mambo ambayo yametiwa giza, kama vile tunaona dunia yote ilikuwa imejaa giza, ulimwengu wote ulikuwa umejaa giza, lakini Mungu akanena akasema, na kuwe nuru, na nuru ikawa. Na nuru ilipokuwa, kazi zile zingine ziliweza kuendelea. Ni mapenzi ya Mungu ili tuweze kupeana hiyo nafasi, nuru iweze kufanya kazi ndani yetu, maana nuru iking'aa ni lazima giza itatoweka. Hivyo nuru huishinda giza, na wacha tumpatie Mungu nafasi katika maisha yetu. Tutoke katika maisha ambayo yanatutia hofu, maisha ya giza, mambo ambayo tunayafanya ambayo hayampendezi Mungu yanachangia, na tunasema ya kwamba yanachangia maisha ambayo ni ya giza, na tunasema hayo maisha hayampendezi Mungu. Mungu anataka tukae katika nuru, tumpe nafasi atende kazi katika maisha yetu, atamke ile nuru katika maisha yetu. Je, asubuhi ya leo ni jambo gani ambalo linakukera? Ni jambo gani ambalo limekutia hofu? Ni jambo gani ukiangalia unaona giza? Ni vizuri umwalike Yesu Kristo ambaye ni nuru yetu. Nuru yake itang'aa katika maisha yetu, na mambo ambayo tunaona ni mangumu, tumpe nafasi aondoe mangumu hayo, aondoe hizo hofu zote, na tutazidi kubarikiwa, tutazidi kuinuliwa, maana mambo hayo yote yatashindwa kwa uwezo wa Mungu. Hayo mambo ambayo yanatutia hofu na shaka na wasiwasi. Bwana atusaidie. Na mtazamaji wangu, Mungu akupatie nguvu za kutamani kukaa katika nuru, nayo hiyo nuru ni Yesu Kristo, na ukikaa ndani yake utaishinda giza. Bwana kubariki, Bwana atubariki, na Mungu alibariki neno lake. Tuombe, mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye neno lako linanena nasi kwa njia za kipekee, tunakutukuza, tunakuinua, tunaliinua na hata kulihimidi jina lako, tukisema uhimidiwe, kwa maana sisi hatuna Mungu mwingine baye katika uumbaji wake alitamka nuru na kukawa nuru. Tumo ulimwenguni ambao siku kwenda ile ingine, tunakumbana na mambo ambayo yanatia giza katika mwendo wetu. Hivyo tunakuomba kama vile Yesu Kristo mwanao ni nuru yetu, aweze kuangaza katika maisha yetu, aweze kuonekana kwetu, akitusaidia, kwa maana kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kupitia mwanao Yesu Kristo utushindanie katika mambo ambayo tunakuhitaji kwayo. Tembea nasi siku yote na saidia yote, baraka zako ziambatane nasi, huku Mungu ukitutimizia mahitaji yetu ya siku ya leo. Asante kwa maana umetusikia na utazidi kutenda mapenzi yako ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Nuru huishinda giza. Ni kweli kabisa, hayo ni maneno ambayo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo kwamba nuru huishinda giza. Huyo mwenye nuru ni Yesu Kristo. Tuendelee na kumwamini, tuendelee na kuliamini neno lake Mwenyezi Mungu, tuendelee na kudumu katika imani. Imani yetu iendelee na kukua siku baada ya nyingine, na tuendelee kuamini na kujua ya kwamba hiyo nuru huishinda giza, na tukae ndani ya nuru ili nasi tukaweze kushinda giza. Katika maisha ambayo unakaa, ukae ndani ya nuru ili ukaweze kushinda giza. Haijalishi giza litaweza kujileta namna gani, giza litaweza kukuja na nguvu ya aina gani, mbali nuru yenyewe iko na nguvu kabisa ya kuweza kushinda hiyo giza.
Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Mungu akubariki pia nawe mpenzi mtazamaji, mahali utashinda ukiwa, Mungu akubariki, Mungu atembee pamoja nawe na uwe na siku njema. Bye bye.